Amen. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya huduma ya Yesu Kristo na ufalme wa Mungu, nikukaribishe tena katika wakati huu tuweze kuendelea na sehemu ya tatu ya ujumbe wetu ambao ulikuwa na kichwa mwanamke mchaji wa Mungu. Na msingi au neno letu la msingi lilikuwa katika ile waraka wa kwanza wa Petro kwa Timotheo, ile sura ya pili kuanzia ule mstari wa 8 pale mpaka mstari wa 15. Lakini leo tunaendelea pale chini kidogo, tutaona katika ule mstari wa 11 pale tutasoma ule mstari wa 11, kisha tutasogea kidogo ule mstari wa 12. Nitasoma pale Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 11. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Mstari wa 12. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Lakini hasa tutaangalia huu mstari wa 11. Kama ambavyo tulimalizia katika sehemu ya pili ya ujumbe huu, tuliona vile ambavyo mwanamke au swala la mapambo linaweza kumuingiza mwanamke katika hatari ya kuwa katika baraza la watu wenye mizaha. Kwa hiyo likaweza kumchafua huyu mwanamke mchaji wa Mungu, kwa sababu ni lazima ajitunze kama msafiri. Lakini tukahitimisha na kuona vile ambavyo Yuda anasema tuilinde imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja, lakini pia anamalizia ule mstari wa 23 kwa kusema hata vazi lililo chafu tuweze kulichukia. Sasa tunapokwenda kuanza hii sura, naomba nianze kwa kufungua na maombi, alafu kisha tuweze kuendelea. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Angalia mtazamaji huyu popote alipo katika mikoa ya Tanzania, katika Afrika Mashariki, katika Afrika na katika ulimwengu. E Bwana, katika dunia mahali popote alipo, ninaomba umbariki anapokwenda kusikiliza ujumbe huu. Nami Bwana, kama chombo nitumie kwa ajili ya kufundisha, ili sifa na utukufu iwe kwako Bwana. Nitumie kufundisha neno lako, si mawazo yangu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Amen. Sasa Paulo mtume anaeleza hapa kwamba mwanamke ajifunze kwa utulivu, akitii kwa kila namna. Ni kama mstari mdogo sana, lakini una maana kubwa tutakapokwenda kuangalia kwa undani. Sasa hapa tunaona mtume Paulo anaendelea kutoa ujumbe kwa wanawake, akionya kuwa mwanamke ajifunze kwa utulivu. Kwa nini ajifunze kwa utulivu? Unaona vile ambavyo mfalme Sulemani alifanya utafiti, naye pia alifanya utafiti. Anasema alifanya utafiti kwa habari ya upumbavu na habari ya hekima. Alifanya utafiti katika mambo yote, lakini baadaye akaja pia, maana yake akaja akaona mambo ya wanawake. Alikuwa na wanawake wengi na masuria wengi, lakini pia akaja na yeye pia na matokeo ya yale ambayo aliyaona kutokana na uzoefu wake. Tunaona pale katika ile Mithali jinsi ambavyo Sulemani anaeleza, si kwamba tunasema kwa maana ya kuwadunisha wanawake, la hasha, hatuko hivyo. Mungu ametuumba kwa mfano na kwa sura yake. Tunasema maandiko, tuko hapa tuyaseme maandiko. Naomba unielewe kwamba ninayasema maandiko, siko kwa maana ya kuleta mashindano. Kwa hiyo unaona sasa katika ile Mithali 19 mstari wa 14 anasema nyumba na mali ni urithi ambayo mtu hupewa na babaye, lakini mke mwema mke mwenye busara mtu humpata kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo unagundua kwamba swala la mwanamke si jambo dogo, si jambo tu la kuchukua, si jambo tu la kuona tu mwanamke yupo kwamba unaweza kuchagua kama bidhaa. No, la hasha. Hilo ni angalizo kwa wanaume. Wanawake hawako kama bidhaa tu za kuchagua na kutupa. Leo unaoa huyu, kesho unabadilisha. Sivyo ambavyo iko. Mke maana yake ni mtu ambaye Bwana anamtoa. Ndio maana hata Adamu ukisoma kwenye Biblia anasema, Biblia haiandiki kwamba Adamu akaenda kutafuta au akamcholea Mungu picha ya mwanamke anayemtaka. La hasha. Biblia inaandika inasema Mungu akamlaza usingizi, kwa sababu Adamu alikuwa anahitaji msaidizi, ndipo Mungu anamleta Hawa na Adamu anamkubali Hawa kama msaidizi. Kwa hiyo hapa unaona sasa Tunapojihusisha na jambo la ndoa ni sawa na ni tofauti na kwenda kufanya manunuzi ya bidhaa sokoni. Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi. Kwa hiyo sio swala la kwenda kununua bidhaa ambayo unaweza kutumia ukaitupa, ni msaidizi ambaye utakuwa naye katika maisha yako. Na Biblia inaenda mbali, inasema mnakuwa si wawili tena, ni mwili mmoja. Kwa hiyo si jambo la kuchukua na kutoa. Kwa hiyo unapofanya maamuzi ya ndoa ni maamuzi ambayo yanaendana na maisha yako. Maana yake unafunga agano kwa habari ya maisha yako, mustakabali wa maisha yako. Ndiyo maana Biblia inasema Mungu anachukia kuachana. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Sasa unaweza kuona hapo mbele sasa katika ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa 18 ndipo ambapo Bwana anamfanyia msaidizi Adamu ambaye anafanana naye. Sasa hapa kuna hatari ambayo inaonekana ukisoma hapa. Msaidizi akiacha kufanya majukumu yake kama msaidizi, kuna hatari kubwa sana. Taka yeye kuwa kiongozi, maana yake kuna hatari. Hatari ya kwanza ni kupoteza lengo lenyewe, ni kupoteza lengo lenyewe, lakini pia ni kupoteza zile rasilimali au nyenzo ambazo zinatumika kwa ajili ya kufikia lile lengo, kwa sababu yeye si kiongozi, si ambaye aliwekwa. Kwa hiyo unaona hata katika bustani ya Edeni, moja ya mambo ambayo alichangia kuleta shida ni kwamba Hawa aliingilia majukumu ambayo si yake. Aliacha majukumu ya usaidizi akaingia kwenye majukumu ya uongozi, kwa sababu mwanaume ni kichwa cha mwanamke na kama ni hivyo, maana yake nini kinatakiwa kifanyike sasa? Maana yake mwanamke anatakiwa aje kwa utulivu, maana yake asikilize, atulie, aje kwa utulivu ili kuweza kupata mwongozo. Msaidizi ni lazima afanye yale ambayo yule anayeenda kumsaidia anayafanya. Msaidizi haji na mambo mapya, haji na mambo mapya, maana yake anakuja kufanya yale ambayo yule ambaye anamsaidia anayafanya. Ndiyo maana ya usaidizi. Kwa hiyo usaidizi si uasi au si kupingana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nafikiri unanielewa ninapoeleza kwa namna hiyo. Sasa kwa hiyo unaona sasa mwanamke amekuja abebe maono, aungane na mwanaume ili kubeba maono, ili kutimiza maono. Kwa hiyo mwanamke anapokosa utulivu, maana yake utampa kusikia au utulivu ambao unampa kusikia na kuelewa maono ya yule ambaye ni mume wake, kuna tatizo linajitokeza hapa. Maana yake ni kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo anashindwa kuishi ule mustakabali. Ndio maana unaona mambo yanayumba. Mama anaanza kuwekeza nyumbani bila taarifa. Unaona mama mmoja anachukua kadi ya nyumba, anaenda anachukua mkopo bila mume wake kujua. Matokeo yake kwenye ulimwengu wa roho, shetani anakata rufaa, ule mkopo hauwezi kulipwa, biashara inaharibika, mwisho wa siku kunakuwa na aibu. Kwa haya mambo yanatokana na kwamba huyu mwanamke amekataa kusimama katika nafasi yake ya usaidizi kwa kuwa na utulivu ambao Mtume Paulo anauona hapo. Lakini sasa hatari yake ni nini, ambayo pia anaiona tena Mfalme Sulemani katika kitabu kile cha Mithali ile sura ya 21 pale unaona kuna mambo anasema pale Mithali 21 anasema 21 ile mstari wa 26, lakini ukiangalia tuangalie hasa ile 21 26, ya nafikiri nimekata, samahani, ni 25 24. Anasema afadhali kukaa katika pembe ya dari kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Unaona, si unanielewa? Anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dari kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Kwa Sulemani ameona mwanamke au huyu msaidizi anaweza kuleta shida. Msaidizi anapoamua kubadilika, kila kitu kinaharibika, hakuna kinachoweza kuendelea. Kwa hiyo nafasi ya mwanamke ni muhimu sana, hasa akikaa kwa utulivu. Lakini anapokaa nje ya utulivu, maana yake kunakuwa na matokeo ambayo si sawa, matokeo ambayo hayakai kwa uzuri. Ndiyo maana anasisitiza hapa. Lakini pia anaendelea mbele katika ile 21:19 Mithali anasema ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko kukaa nyumba moja na mwanamke mgomvi na mchokozi. Kwa hiyo unaona ni mchokozi kwa sababu gani? Kwa sababu ameacha nafasi yake, maana yake ya kukaa kwa utulivu, maana yake kusikiliza mumewe ambaye ni kichwa, kusikiliza mume wake ambaye ni kichwa, kwa maana ya kwamba kama mwili ulivyo uko kwa namna gani?
Maana yake mwili una viungo, lakini kichwa ndicho ambacho kinaratibu mambo mengine yote. Unaonaje kama viungo kila kiungo kikiamua kufanya mambo yake yenyewe au chenyewe, matokeo yake nini kitatokea? Maana yake mgongo ukafanya yake, mikono ikafanya mambo yake, maana yake huu sio mwili tena, kunatokea tatizo. Kwa hiyo unaona haya ambayo yanasemwa ni muhimu sana tuweze kuyaona na kuyatilia maanani. Sasa katika ile Mithali 31:26 kuna mambo yanasemwa hapa. Unaona, anasema mwanamke mwema hufumbua kinywa chake kwa hekima. Unaona, anasema hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema iko katika ulimi wake. Kwa hiyo unaona hapa pia kuna jambo linatokea. Huyu mwanamke hafanyi tu mambo, maana yake kuna hekima anatakiwa kuitumia. Sasa hekima inapatikana vipi pasipo utulivu? Kwa hiyo ni muhimu kuwe na utulivu, ndipo hekima inapatikana. Kwa hiyo ni mambo ya msingi sana ambayo Paulo anayaona na anayasemea hapo kwamba ni muhimu mwanamke akae kwa utulivu. Ndio maana unaona kule hakuna haja ya kwenda kuketi barazani pa wenye mizaa, kwa sababu mwanamke anahitaji utulivu sana, anahitaji utulivu. Tutakapokuwa tunaendelea mbele tutajua ni kwa nini Paulo anaeleza haya mambo. Lakini pia tukiona hapo sasa mbele kidogo, anasema kumbuka, dunia ambayo ina watu iko katika hali mbaya, haiwezi kurekebishika tena. Hii dunia tunayokaa iko katika hali ya kusubiri anguko lake ambalo ni anguko kubwa, tofauti na kizazi kabla ya Nuhu. Wao walimtenda Mungu dhambi, lakini niseme hawakuwa na uwezo wa kuonekana wa vitu ambavyo vinaonekana ambavyo vingeweza kuiharibu dunia. Lakini leo tuna dhambi nyingi zaidi, tumeiharibu dunia kwa dhambi, lakini sasa tuna vifaa, tuna silaha ambazo zinaweza kuiharibu dunia na kuifuta kabisa dunia. Ni mambo ya kufedhesha. Kwa tuko katika kipindi ambacho ni kibaya zaidi. Endapo Mwenyezi Mungu kama yeye muumbaji asipoingilia kati, mwanadamu anaweza kujifuta mwenyewe kabisa, kaharibu kila kitu kilichopo kikaharibika, kwa sababu ya namna ambako tumefikia na tumeharibu. Kwa hiyo unaona sasa kizazi hiki kwa sababu hiyo ambacho kimefanya, na Mungu ameweka hayo mambo, amesema kizazi hiki kimewekwa kwa ajili ya moto, kama ambavyo Sodoma na Gomora ilikuwa ni ishara ya kwamba kizazi hiki hakitaangamizwa kwa maji tena, bali kitaangamizwa kwa moto. Lakini sasa kushughulikia tatizo hili, unaona sasa tulivyofanya. Angalia sasa katika kushughulikia jambo hili tumekosea namna ya kushughulika. Ni sawa na kujaribu kuondoa mti kwa kukata matawi yake badala ya kung'oa katika mizizi. Maana yake utaendelea kuchipua kama utafanywa pia. Kwa hiyo tumekuwa tunashughulika na matawi katika kutatua tatizo la dunia, au niseme nini ambacho kimefanyika. Ni vile vile ambavyo nimetumia ule mfano kwamba ni kama viungo vimeasi, na sasa matokeo yake ni yapi? Maana yake kuna matokeo mengi ambayo si sawa ambayo yanaweza kutokea. Na moja ya tatizo kubwa ambalo limejitokeza hapa, maana yake ni jinsi ambavyo tumeweza kushughulika na maneno ya Mungu yanavyosema, maelekezo. Unajua taifa linajengwa na msingi wa familia. Familia ndio inajenga ukoo, ukoo ndio unajenga kabila, kabila linakwenda kujenga watu wa jamii, wa taifa fulani, jamii, au baadaye kunakuwa na taifa. Sasa kama familia itakuwa haina msingi, maana yake huyu mwanamke kama atakuwa hana msingi mzuri, maana yake kuna matokeo ambayo yatakuwa si sawa. Matokeo yake maana yake yatakuwa si sawa, maana yake kutakuwa na madhara, kutakuwa na matokeo ambayo hayakutarajiwa. Kwa hiyo ndiyo maana Paulo anasisitiza sana kwamba mwanamke lazima akae kwa utulivu, lakini akitii kwa kila namna. Dada yangu, mama yangu, pale ulipo, niseme si mimi sasa nakutaka, ni neno la Mungu linakutaka, ili tuweze kurekebisha haya ambayo yanaikuta dunia, hizi hali ambazo zinaharibika. Ni lazima tuweze kurejea katika maneno ya Mungu. Hebu twende tufanye utii kwa hiari. Hebu mtii mume wako. Hebu acha mashindano na mume wako, acha kushindana naye. Hebu kaa katika utulivu, acha kukimbizana na dunia.
Acha kukimbizana na dunia, unahitaji utulivu. Biblia inaandika mwanamke anahitaji utulivu sana na utii. Kuna siri kubwa sana katika haya mambo. Tutakapoendelea sehemu inayofuata utajua kwa nini Paulo alikuwa anasema haya mambo. Kuna siri kubwa sana. Mwanamke akikosa utulivu, mwanamke akikosa utii, kuna matokeo ambayo si mema yanaweza kutokea. Hii ni asili. Kila kitu kimetengenezwa kinakuwa na asili yake. Kila kitu kimetengenezwa kinakuwa na aliyekitengeneza. Sasa wanadamu wameumbwa na Mungu, asili ya vitu vyote ni Mungu. Kwa hiyo Biblia ni kama kitabu cha maelezo, wanaita manyo, kitabu cha mwongozo, namna ambavyo tunaweza kuishi katika dunia hii salama. Kwa hiyo msingi huu ambao Paulo anasema, hasemi yeye sasa kwamba ametoa haya maandiko kutoka kwenye theolojia, ni Roho Mtakatifu anasema naye, ni Roho Mtakatifu anamuongoza kuyanena haya ili aweze kutusaidia. Kwa hiyo ninaomba, hebu acha mashindano, mama yangu pale ulipo. Sijui, najua wakati mwingine unapita kwenye kipindi ambacho unasema mume wangu ni mkorofi, mume wangu yuko hivi, mume wangu yuko hivi. Lakini maadamu ni hivyo, umeolewa naye, uko naye, unaishi naye, huna namna ya kubadili. Tayari umeshafunga ndoa, ndoa haikuruhusu kutoka tena. Na hayo unayoyafanya maana yake ni sawa na kutia mafuta kwenye moto, ni kuleta madhara zaidi. Kwa hiyo mimi niombe kwamba hebu rejea kwenye maandiko yanakutaka uwe mtulivu, rejesha utulivu, muombe Mungu akupe utulivu. Ukisharejea kwenye utulivu kwa kuangalia yale mambo ambayo tuliyasema mwanzo kule, achana kukimbizana na dunia, achana kuendana na fashoni, achana na mambo ya dunia, jipambe kwa utulivu ndani, kwa kutafakari neno la Mungu, lakini pia na kutii. Mtii mume wako, msikilize. Mungu amempa nafasi ya kichwa, au ameenda shule, hajaenda shule, huyo ni mume wako, na hata siku moja mkono hauwezi kufanana na kichwa. Hata kama ungekuwa umepaka rangi ya namna gani, hauwezi kufanana na kichwa. Kwa hiyo kichwa kinabakia kuwa kichwa, kiweze kuongoza utaratibu mzima wa mwili. Kwa hiyo dada yangu pale ulipo, umesikia huo ujumbe ambao Roho anayambia makanisa, lakini pia nihitimishe hapa kwa kuelezea sasa kwa hawa kina baba pale ulipo, kina baba, ewe mwanaume pale ulipo, umepewa jukumu kubwa kama kichwa. Kichwa kikiharibika, mwili mzima unaharibika. Hujawahi kusikia mtu ameumia mguu anatembea barabarani analala nje eti kwa sababu ameumia mguu, au ameumia au anaumwa tumbo analala barabarani, ataenda nyumbani. Lakini mtu akiathirika kichwa anaweza kulala kwenye mitaro. Si umesikia amechanganyikiwa? Amechanganyikiwa kichwani, sio miguu. Kwa hiyo nini nataka niseme, maana yake una nafasi kubwa sana kama kichwa, unaweza kuathiri mambo mengi, na mnavyoishi lazima utafakari upya tena. Iweje wewe uwe ni mtu wa kwenda baa tu masaa 24, unalewa, unakunywa, unafanya mambo hayo mengine? Iweje wewe uwe unabadilisha kina mama na huku unataka mke wako aweze kutulia? Haya mambo yanawezekanaje kama kichwa? Unawezaje kuyafanya mambo yote hayo? Kwa hiyo ni kama wakati huo huo unataka mkono ukae, miguu ikae, lakini mikono iweze enda mbali kwenda kuchukua kitu. Mikono haiwezi kutanuka kwenda huko. Kwa hiyo lazima unayoyatoa yaendane na uwezo wa vile ambavyo viungo vinaweza kufanya. Kwa hiyo ni kutake ndugu yangu mpendwa, kaka yangu pale ulipo, hebu tafakari namna ambavyo unaiendesha familia yako. Acha kuendesha familia kibabe. Acha kuyapeleka mambo kana kwamba unayeishi naye labda ni robot au unaowaongoza ni robot. Hapana, ni watu wenye kutafakari, ni watu wenye akili. Kwa hiyo Mungu akusaidie tuweze kuwasaidia wanawake hawa, tuweze kuwapa maelekezo ili kwenye nafasi yao ya usaidizi wasiweze kushindwa, waweze kutusaidia ili tujenge jamii bora zaidi, tuweze kufikia makusudi ambayo Mungu ameyakusudia. Mungu akubariki sana, lakini niendelee kukukumbusha kwamba jumla ya mambo yote haya, muda tulio nao ni mchache sana. Yesu yuko karibu kurudi, lakini kabla ya kurudi Yesu tutakuwa na somo jingine tuweze kujua kwa nini tunasema kurudi kwa Yesu. Kuna matukio ambayo tutakwenda kufundishana baadaye, Roho Mtakatifu akiruhusu tutaweza kujua. Lakini sasa nataka ujue tu kwamba Yesu yu karibu kurudi. Lakini kama yuko karibu kurudi, lazima tujiandae sisi. Sisemi anarudi leo usiku wala kesho, la hasha. Kabla ya kurudi Yesu lazima kunakuwa na matukio mengi sana. Kutakuwa na matukio mengi sana ya kutokea hapo katikati, lakini yeye hatakawia kurudi. Kwa hiyo tengeneza maisha yako na unaweza tu kuamua kama hujampokea Yesu, kama hujawahi kukiri, basi mkiri Yesu kwa kinywa chako, Kwamba Yesu Kristo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, naomba uniokoe na kunisamehe dhambi zangu. Yesu Kristo ataingia ndani yako. Nimalize kwa kusema Maranatha, Mungu akubariki, tuonane wakati ujao. Amen.